Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. And na hope pia nyinyi mko poa. And guys, niko na stress bado because of these things of Senior Dave. Na kuna vitu zingine tunaona zinatutia wasiwasi, although hata wao wenye kumtafuta umesikia kuna mahali wamefika wakashikwa na wasiwasi sababu hawajajua ni nini kinaendelea. Guys, tumeona the team is really working hard. Freddy, you are doing a very good job. Wambo, you are doing a very good job. Na sijui kama mmeona hakona Wambo ako na ile, I don't know, I call it the love of the mother ama I call it the caring, the motherly caring. Sababu guys, wakati tumewaona kuna kwenye wamefika, tukaona venye wanakimbizwa na wanyama ambao wanasema ni cheetah, na tukaona that wamekimbia mbio ingine, tukashindwa zinawafuata ama ni nini. So hata wao wameshikwa na wasiwasi, same to me, nimeshikwa na wasiwasi. Kwanza mahali Wambo wameuliza zinaweza kuwa zilikula Senior Dave ama ni nini, but tuna hope that hata Daniel alirushwa kwenye tundu la simba, lakini God protected him. And so we hope that God also is going to protect Senior Dave, sababu kuna maswali mingi sana na tunaulizana kwa nini it is becoming so hard of this issue of Senior Dave, na wale wengine tunaonanga wamekidnapiwa ama wamepotea, tunakuanga direct tunajua wako wapi, lakini hii imetutia wasiwasi, hatuelewi wako wapi, hata mi hata nasema si hata mtu mmoja basi mwenye alimkidnap ajitokeze aseme tunataka kiwango fulani ya pesa na bila hiyo pesa hatumuachilii, tupate tu ile clue. Hata kama atasema we need 5 million amount of money na bila hiyo hatutaachilia Senior Dave, hivyo tu. Do you know that guys, even that is another way of making a way, sababu once yule mtu ameongea, huyo sasa ataweza kufuatiliwa na tuweze kujua Senior Dave ako wapi, lakini sasa hakuna mtu anajitokeza. Okay, another thing, Wambo wakati walikuwa wamekimbizwa wanaambiwa na DCI Frederick wakimbie, unaona wakati director amesema amedungwa, Wambo anarudi nyuma. Anarudi nyuma kwanza kuchungulia kama ako sawa. Wakienda na Chambe wakikimbia, bado wanataka kushika Chambe mkono. She is so caring. She is so caring. That caring is in another level. Ati yeye anjijali tu, anajali hata wenye ako na wao. And when I see that, I'm so happy for her. She is doing marvelous. She is doing a good job. And God bless you, Wambo. Kitu ingine mi niko na maswali kadhaa yenye sipati wa kunijibu. Kitu ingine najiuliza, kwani Senior Dave hana relatives? Kwani hana family apart from Anita? Kwani Senior Dave hana family? Ama mnataka kuniambia the family bado haijaona ni nini kinaendelea? Hata tuone tu mtu mmoja wao kwa ofisi akikuja kusema we need our brother, we need our, you see, I need my son, tunataka mtoto wetu. At least waungane na hii team kumfuatilia, ama hata kama atakuja tu pale tuone yes amefika. What is going on guys? What is really going on? Sababu Senior Dave haezi kosa. Senior Dave ako na babu yake, Senior Dave ako na mamake, Senior Dave ako na shushu yake, lakini hao wote hata wenye tulikuwa tunaona anampea advice, kuna time tunakumbuka Senior Dave akipewa mkwaju na guka yake, the grandfather, akamwambia hiyo ni ya kumshikilia wakati anafanya hizo kazi, although ilifika mahali ikavunjika. We are expecting people like those ones, hata kama hawataingia kwa kichaka kumtafuta, at least tuone they are concerned, they are concerned about their son. Lakini sasa ni nini kinaendelea? Hatujapata hadi mmoja anajitokeza. Wenye tu wanamtafuta ni hawa wenye tu wako kwa ofisi. Ni hao tu ndio wanamfuatilia. Are you asking yourself those questions? Kwa nini familia imenyamaza? Kwa nini watu hawa hawajitokezi? Even though we are blaming Anita Dave, we should also be asking those questions. Ama ni mimi tu najiuliza hiyo maswali?
Kwani hawapendi mtoto wao ama ni nini guys? What is happening? Cause natafuta wa kunieleza sipati. Mm. Tumeona hadi Simeon ameweza kufikia Riaga na Riaga akasema kitu ya kwanza pia yeye anakasirika sababu ya the headlines, sababu hizi headlines zinachanganya watu wale ambao hawana time ya kufuatilia hizo videos, zinawachanganya sababu "We found Senior Dave, see where we found Senior Dave, see what we found Senior Dave doing," you see. So zinachanganya mostly yule mtu mwenyewe hana time ya kufuatilia the whole video. True K came with the Senior Dave, you see. So hizo ni headlines zenye zinachanganya watu wengi, na Riaga amecomplain about it wakati amepigiwa na Simeon. And so we hope that they are going to change, they are going to light the headlines which will be giving people the light zenye zinatuongoza ni nini kinaendelea. But we are not going to lose hope because we said that we are here, this journey we are moving with God. We are in darkness, the darkness, giza totoro, tuko kwa giza totoro, hatuoni nini ama nini, ni venye tu tuko na vision that tunaona mbele. Mm? And we have to keep that vision alive because we have God. Mm? So hapa ni Mungu tu, only God. Hapa ni kuangalia juu, tumuite Mungu. Mm. So that he will give us light. God is going to give us the way. God is going to do something. Mm? Mungu at least amshike mkono mahali yako, aprotect Senior Dave, apiganie Senior Dave. Ndio at least even these people wataweza kuona they did something. Sababu hawa watu pia, do you know that watu wanaweza kuwa wanamtafuta wafike mahali waone, ai, tumezunguka sasa hatuna mahali pengine. Kuna mahali watu wanafanyanga kazi unakuta njia imefika mwisho. Mm. Sababu now I'm pitying, yani nahurumia hata wenye wanamtafuta through steps, akina Frederick, the team of Senior Dave, na wahurumia kwanza kwenye nimeona wameingia wakakimbizwa na wanyama. It's so painful. Mm. Wameanza maswali. Watu wengine wanasema it's like Chambe knows everything. Chambe does not know everything. Chambe anajua tu kwenye aliona akipelekwa, sababu I believe that day they were with Chambe. Mm. Na mnajua Chambe haachangi Senior Dave. Hata I think huku kuchapwa kwake aliumia akijaribu kumfuatilia. So anakumbuka mpaka mahali walisimamisha gari mpaka mahali walienda. So kule ndiko alikuwa anawapeleka kwa ile kichaka at least waone kama wako kule. Lakini mimi sioni kama Chambe anajua anything. Sioni kama Chambe anajua anything. Here we just need a guy. Just we need the presence of God. Acha Mungu alete ufunuo. Acha Mungu alete ufunuo, but pia naona wanafaa pia wamtafute kwa maji, sababu mnajua wachawi wakichukua mtu wanampelekanga mostly kwa maji. Unaona zile mbari za kina Ngoko huko, zile mbari zenye tunajua wanafichanga watu. I think pia huko wanafaa atafutwe. Guys, we are getting confused every day, every day, but with the prayers and with God, in every journey you move with God, it becomes a successful journey. That is what I believe. Ati ukitembea na Mungu hautawahi shindwa. And so because we believe God, kuhusu hii nini ya Senior Dave, tunajua atapatikana, tunajua atapatikana. Watu wa ofisi waliambiwa mambo na Riaga, wakauliza wanaingiza mitume hapo kwa nini? Na wanajua that Senior Dave hapendi hizo mambo. And so mi hapa si and so let us wait for God, sababu hapa sasa any team can use any way. That is what I'm going to say. The team can use any way. If they know that this is the way to use, let them use it. Akina Ndangulu wakijua ni lazima watumie mtume, watumie mtume. Riaga wakijua ni watatumia malaika, watumie hao malaika. Timu ya Senior Dave ikijua ni maombi, waombe. Sababu sasa hapa we have no time to say that don't use that, don't use that. We have to agree. Mm. And so far hakuna uchawi imetumika. Mi sioni uchawi itakuwa imetumika sababu wote wanatumia tu maombi, it's just that wanaitumia in different ways. So guys, tuzidi kuombea Senior Dave, tuzidi kuombea hao wenye wanamtafuta sana sana. Kwanza hiyo yenye wamekimbizwa na chita inaogofya, lakini we hope that our Senior Dave is alive na atarudi akiwa mzima. So guys, thank you so much for those who are tuning in. I love you so much guys, nawapenda sana.
And we meet to the next video. Bye.